Usiku wa tarehe 12 ya mwezi wa 4 mwaka 2020 ni usiku ambao utabaki kwenye historia ya muziki wa mwanamuziki kutoka lebo ya WCB, si mwingine bali ni Zuchu. Katika usiku huu wa leo, Zuchu amezindua EP yake ambayo imepewa jina la I Am Zuchu. By the way, ni EP ambayo inasheheni jumla ya ngoma 5 kwa mujibu wa Diamond Platnumz na taarifa ambazo zilitolewa hapo awali, japokuwa kuna uwezekano wa kuongezeka kwa nyimbo ambazo zipo kwenye EP hiyo ya kwake Zuchu. Sasa katika uzinduzi wa EP hiyo, rais wa lebo hiyo ya WCB Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz alifanya interview na Wasafi TV, na kwa upande wa Diamond Platnumz aliulizwa swali kuhusiana na je, kama hakati tamaa juu ya kusaidia vijana wengi, kwa sababu baadhi ya wasanii ambao aliweza kuwapa nafasi chini ya lebo yake wameondoka kwenye lebo hiyo. Najua unafahamu kwamba Rich Mavoko ni mmoja kati ya wasanii ambao wameondoka kwenye lebo hiyo, lakini pia Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao wameondoka katika lebo hiyo ya WCB. So kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye amesema kwamba wala haimfanyi kukata tamaa kuwasaidia vijana wengi zaidi mtaani, na wala hawezi kumlazimisha mtu kulipa wema au kumzungumzia vizuri kwa yale ambayo amemfanyia kwenye muziki wake. Pengine labda Mungu amemtengenezea ndiyo namna yake ya maisha kwamba asaidie watu, lakini mwisho siku watoke waende wakaendeleze mambo mengine. Unaweza kumsikiliza hapa rais huyo wa WCB Diamond Platnumz akifunguka zaidi kuhusiana na swala hilo.
Mimi kwanza najua ni kijana ambaye nimekulia katika maisha ya kimaskini sana, sikuwa na mbele wala nyuma. Nimefika hapa kwa sababu ya kusaidiwa na watu, mashabiki wamenisaidia, mafans mpaka nimefika hapa. Kwa hiyo in one way or another nafikiri kwamba na deni moja ya jukumu langu kubwa kufanya ni kuhakikisha napoona vijana mtaani hususan wenye maisha magumu, mimi nadiligi na watu ambao maisha yao kidogo najua kabisa huyu anahitaji msaada mkubwa, basi ndo nakuwa na jukumu langu na mimi ni kuwachukua na kuwasaidia na kuwapa platform na watoke. Nitatumia hela, nitatumia nafasi ndogo niliyokuwa nayo, nitatumia watu, timu nzima, kila kitu kifanikiwe. So ni jukumu langu mimi kufanya hivyo ili wao nao kesho na kesho kutwa maskini Mungu wasikomboe familia zao, kesho na kesho kutwa nao wapate riziki, waweze kuwa na at least kuwa na uwezo. Lakini unapomtoa mtu yeye kushukuru au kuheshimu au kupenda au kuthamini ulichokifanya hiyo ni hiari yake, huwezi kumlazimisha. Na ukifanya kwa sababu ya kutaka yeye akurudishie shukrani, utamchukia kila mtu. So mimi nafanya kwa sababu ya wananchi, nafanya kwa sababu ya mimi nimetoka mtaani, nafanya kwa sababu ya mashabiki, nafanya kwa sababu ya Tanzania, nafanya kwa sababu ya Afrika, nafanya kwa sababu Mwenyezi Mungu aone kwamba kwa hichi kidogo alichonipa na mimi sikichukui peke yangu tu. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, kila nimuone mwenye talent mtaani nimshike. Na namshukuru Mwenyezi Mungu ananisaidia, kila mtu ambaye namsimamia anakuwa anafanikiwa, kuwa mkubwa na anapata riziki. So ikifikia mtu kama anakuwa anatoka, huwezi mtu kumlazimisha na huwezi kumwambia mtu aba kuheshimu au sijui una shukrani ufanye nini, ni makosa makubwa. Shukuru Mwenyezi Mungu ndo ametaka iwe hivyo. Wewe kazi yako tenda uliotakiwa kulifanya, na isikukatishe tamaa, chukua tena msanii mwingine pia mpromote, mfikishe naye afike kesho na kesho kutwa. Sio lazima akusaidie wewe, anaweza akamsaidia watu wengine. Nikikupa tu mfano, hata wasanii ambao mimi labda niliwatengenezea njia, ndio wao wao ambao pengine watu ambao wananipiga vita mimi maadui zangu ndio sasa hivi wanawasaidia hata wao wapate riziki pia. So inawezekana Mwenyezi Mungu aliniandikia mimi ni mshike mtu kutoka mtaani apate riziki, aweze kesho na kesho kutwa kumsaidia mwingine, hata kama labda alikuwa ni labda mtu ambaye mimi hata kama nikusudia ubaya. Ni mipango ya Mwenyezi Mungu, so hutaki kuchukia wala kuhate kuona kwa nini. Fanya vizuri mtu afanye.